Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza naunga mkono hoja ya wizara hii, inafanya kazi vizuri kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi kidogo tachangia tofauti. Maanake namna serikali inakusanya pesa lakini matumizi yake yamekuwa makubwa sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kutokana na mgawanyiko wa kata zimekuwa nyingi, tarafa zimekuwa nyingi, majimbo yamekuwa mengi, wilaya nyingi, halmashauri zingine nyingi zimeanzishwa kisiasa kisiasa. Takupa mfano, kuna majimbo kama ndugu Malocha hapa ana kata 30 na anahudumia jimbo lake, na kuna wabunge wana kata 6, wana kata 4, wanahudumia majimbo yake. Sasa kwa vipi majimbo yanakuwa namna, mheshimiwa, kuongeza mlolongo wa gharama kwenye serikali utawala? Tunakuja tunapiga kelele hapa, tunakusanya pesa, kelele kelele, lakini matumizi yamekuwa makubwa sana. Kuna halmashauri zimeanzishwa kisiasa, hazina hata uwezo wa kukusanya mapato, mpaka walalamika madiwani hawapati pesa humu wabunge. Halmashauri zimekuwa kama utitiri, majimbo kama utitiri, kata kama utitiri. Serikali naiomba Mheshimiwa Waziri, kaeni mpitie upya kupunguza baadhi ya majimbo, baadhi ya kata, baadhi ya tarafa na baadhi ya mikoa, baadhi ya halmashauri, ili twende na wakati. Matumizi yamekuwa zaidi katika pesa zinapotea, tunakusanya kodi, pesa zinapotea, hakuna hela zinakwenda kwenye maendeleo,
Taarifa Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Keissy, kuna taarifa Mheshimiwa Msigwa?
Nilikuwa nataka kumpa taarifa Mheshimiwa Keissy kwamba kwa kweli majimbo mengi yameanzishwa kisiasa, tungeanza kufuta jimbo lake la Nkasi ili tubane matumizi ya serikali.
wala hamna tatizo. Kama halina vigezo lifutwe, wala ina matatizo. Lakini jimbo langu ina vigezo,
Mheshimiwa Keissy, subiri kwanza. Mheshimiwa Keissy, subiri kwanza. Unaipokea taarifa hiyo?
naipokea taarifa, ikionekana haina vigezo lifutwe, sina tatizo mimi. Twende kwa wakati, bila tatizo. Jambo lingine mheshimiwa, sisi tunakaa hapa wabunge tunatia madole hapa tunapoingia bungeni, tunapewa sitting, lakini tunakwenda kwenye masemina ambayo hayana miguu wala macho na tunalipwa posho. Badala zile pesa kwenda kwenye vijiji kuchimba visima, tunagawana posho hapa. Yote ni matumizi mabaya ya serikali. Haiwezekani upate posho mara mbili, Mheshimiwa Naibu Spika. Ukishatia kidole unakwenda kufanya kazi za serikali, kuhudumia serikali yako, kwa nini upate posho mara mbili? Yote hii lazima waziri, shauri la baraza la mawaziri ifutwe mara moja. Mheshimiwa, nimesoma kwenye kitabu chako umeandika kwamba Liemba, MV Liemba imeshakarabatiwa. Mheshimiwa Waziri, nimekuambia hata pale nimekuja nimezungumza na makamanda wa MV Liemba. Liemba bado iko nje, haijakarabatiwa chochote MV Liemba. Kwa hiyo nakuomba Mheshimiwa Waziri, Ziwa Tanganyika limetupwa, tumeahidiwa leo mwaka wa 6 wa 7 meli mpya, mpaka leo hamna meli mpya. Hata ukarabati MV Liemba mpaka leo MV Liemba haijakarabatiwa. Tuna gesi Lake Rukwa Helmium, leo ni mwaka wa 5 wa 6 wamegundua, lakini mpaka sasa uchimbaji wake hatujui umefikia wapi. Na sisi tupate mradi wa kuchimbiwa gesi katika ziwa Rukwa, ikiwa mkoa wa Rukwa, tupate maendeleo. Ujenzi wa uwanja wa ndege wa Sumbawanga, kila siku tunaahidiwa mkandarasi yupo, lakini hakuna kazi imeanza kufanyika. Uwanja wa ndege wameshalipwa fidia wananchi, lakini hakuna mkandarasi ameshaanza kazi katika uwanja wa ndege wa Sumbawanga. Lami ambayo tuahidi Mheshimiwa Rais Namanyere mjini, mpaka leo hatujapata ile kilomita 1 ya ziada, mheshimiwa wangu. Mpaka leo hatujapata hiyo lami. Tunaomba mtupatie na hiyo sisi lami. Kuna wilaya zimeanza juzi juzi, leo zina kilomita 4, kilomita 5, lakini Namanyere ina miaka 40 haina mlolongo wa lami katika mji wa Namanyere. Sasa sikiza kwa makini mheshimiwa. EWURA nasikie, na mkurugenzi wa TAKUKURU anisikie, kamanda diwani. Tulipiga kelele kuhusu kampuni moja iliingia tenda ya vinasaba inaitwa GFI, ikapewa tenda lita moja shilingi 12 senti 80, wakati kuna kampuni nyingine iliomba SGS kwa shilingi 6. Kampuni hiyo hiyo GSI Uganda inauza lita moja inachukua kwa shilingi 5 hela za Tanzania, lakini sio Tanzania huku ndio wajanja, tunaitwa wajanja, inachukua shilingi 12 na senti 80.
Kwa miaka mitatu inatuchukulia bilioni 48. Tunahangaika vituo vya afya, hospitali, maji, lakini wamekaa wajanja wanakula hela kwa mrija. Naomba TAKUKURU wachunguze mkataba uliotiwa na hawa watu ulianzaje na uliishiaje. Kwenye kamati nakumbuka wajumbe nilitupa na vitabu mimi kwa hasira. Huu wizi unafanyika wa kalamu. Haiwezekani tuibiwe pesa sisi wakati Uganda wanatoka shilingi 5, sisi shilingi 12 na sisi 80. Kwa miaka mitatu anatuchukulia milioni 48. Nimefurahi TAKUKURU juzi wanakamata, wanataka kuwakamata watu waliiba hela za Gaddafi kwa ajili ya kiwanda cha nini cha simenti kule Lindi. Sasa nao kwani wanaachiwa? Watafutwe umoja baada ya umoja. Kuanzia sasa waanze kupekuliwa hawa. Kwa nini walikwenda mkataba wa kuibia serikali hela namna hii? Kwa nini? Nimezungumza mpaka hapo zinatoka. Haiwezekani. Hawa ni majambazi. Tozo, nimezungumza habari ya tozo. Tozo nyingi ndugu zangu zimetoa tozo, lakini kwa uvuvi kutolewa tozo hata hii, hata moja. Mheshimiwa Naibu Spika, hakuna tozo la mvuvi limetolewa hata moja, tozo la mvuvi. Tozo la wakulima, sijui mna maziwa, sijui nini, lakini kwa uvuvi haijatolewa tozo. Kuhusu ununuzi wa mahindi, serikali ipeleke pesa ni hifadhi ya taifa ili waanze kununua mahindi mkoa wa Rukwa, na mipaka isifungwe, wananchi wauze mahindi wanakotaka na serikali iende kununua mahindi. Lakini mambo ya kufunga mipaka na vibali vya ajabu ajabu, mtu mpaka apate kibali ndio auze mazao yake. Ndugu zangu, mtu uko Kabwe aje Dodoma kuomba kibali, inawezekana? Watu wawe huru, walipe ushuru wa mahindi, wapeleke na kujua mahindi yao. Hamkuwasaidia mbolea, mbolea yenyewe bei ghali. Ndugu zangu, nimekwenda Uingereza mimi kabla sijakuwa mbunge. Uingereza ndugu zangu ndio inatusaidia misaada hapa, lakini wanalipa gharama, wanalipa kodi ya TV. Kodi za TV wanalipa. Nyinyi mnachukua vitambulisho, mnawapa vitambulisho shilingi 10,000, wakati ma TV wako shilingi 12,000, watu na ma TV mpaka chooni. Lazima muanzishe kodi ya kulipia TV. Hakuna cha bure hapa. Hakuna cha bure. Kuna wabunge wanazungumza habari ya pedi ya kike, ndugu zangu watoe bure. Nchi yetu imezungukwa na nchi tisa. Imezungukwa na nchi tisa. Utatoa pedi bure, zitakimbilia Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, DRC Congo, Zambia, Malawi, Msumbiji. Unampa mwanafunzi pedi bure, huyo mwanafunzi anampa mama yake, tutakontrolaje sisi? Haiwezekani. Hiyo haiwezekani. Hati tuwape wanafunzi pedi bure, akimpa dada yake asiyesoma, akimpa mjomba wake, akimpa shangazi yake, utajua. Ndugu zangu, mwe mnasema vitu ambavyo hata mjinga atajua huyu anasema ujinga. Sio kutufidi maneno hapa, si tuwakubalie maneno maingiza ingiza. Ndugu zangu, haiwezekani. Hamna cha bure. Cha bure mtauza. Sasa ndugu zangu, tumesema tunaongeza kodi kwenye wigi. Mheshimiwa, hata kucha vile vile za bandia hizi. Kuna nyusi ziongezwe vile vile. Kuna kope ziongezwe. Paka vipodozi vya kubadilisha rangi wa kina mama viongezwe. Mtu anajibadilisha, unakuwa Mwarabu, unakuwa Mchina, unakuwa Mkorea. Vibadilishwe vile vile. Lazima tuongeze ushuru. Tutafute pesa. Natakiwa namna hiyo.